Nimekuvunjia heshima, najua ni sawa babe, but
Nifikirie nini hapo? Hapo unataka nifikirie nini? Unataka ni think nini?
Ufikirie kwamba mmeo hakuwa na intentions zozote mbaya.
Hakuwa na intentions zozote na mbaya wewe, hii akili yako iko sawa kweli? Hii akili yako iko sawa?
Iko sawa babe.
Iko sawa, ungekuwa umefanya wafanya hayo kama akili yako iko sawa.
Ni mistake basi babe. Elewa pia.
Ungekuwa kama akili yako kabisa wewe ya kusomea iko sawa, ungekuwa piga picha na mwanamke vile ukimshika vile na si bibi yako. Wewe uliona na mwanamume nani akishika mtu ambaye si bibi yake vile? Uliona?
Na kama ni drama,
Drama gani ambayo iko pale wewe?
acting.
Acting mwact ujinga gani pale? Pale ni mahali pa mna act pale.
Wewe babe, una watch nani? Una watch nani? Anaitwa Maria ama anaitwa nini mtu?
Ndio nakwambia. Kwa hivyo kama ni Watch Maria movie mpya ndio nakwambia sasa hapo ndio umeniwekea ni watch, si ndio?
Sultana, Sultana. Ah?
Ah ah, hapo umeniwekea mimi ni watch sasa, si ndio? Umeniwekea mimi ni watch, so wewe una watch movie, wewe una act movie, mimi ndio wa kuwatch, si ndio? Eh? Wewe wa act movie, mimi ndio wa kuwatch. Si ndio?
Wewe.
Eh, wewe wa act, mimi na watch.
Wewe you put ile ni acting. Mimi na wewe tu tutafanya real be.
Ndio nakwambia mimi kiza, usinishike, usinishike, usinishike kabisa.
Mimi na wewe tutafanya real. Be.
Ndio nakwambia wewe umefanya vile wa act, mimi ni watch, si ndio?
Ah ah.
Si ndio mimi ndio mimi ndio ni watch.
Be nikichukuliwa kwenda kwa act nani Sultana, na niwe role yangu ni kisultana,
Ndio nakwambia mimi ndio nilivyo. Ah, basi ndio nakwambia saa hii wewe uko free kuact, acha kuact vile kushika, hata kufanya hayo mambo mengine nimekupatia ruhusa.
utaniacha.
Uko free kuanzia sasa. Usikii, uko free.
Be, be, wewe hujui vile nakupenda my wife.
Ungekuwa nipenda, ungekuwa ufanye ule ujinga unaofanya ukijua una mke na wampenda na umheshimu.
Mi niko huko na nafikiria wewe be, nakuheshimu mke wangu.
Ndio nakwambia uniheshimu, ile si heshima ile unanifanyia, uniheshimu kabisa. Ni heshima gani ile? Ni heshima gani? Hata sasa hii mamako ana ile picha atasema ni heshima pale unanipa. Ni heshima? Ndio nakwambia ile picha ni heshima.
Si heshima be.
Ni heshima, si ndio ile picha?
Hii ni bahati mbaya be.
Ah ah, ni heshima ile, si ndio?
Hmm?
Ni heshima ile uliofanya pale, si ni heshima?
Ukimwonyesha mama hataelewa.
Aha, ni heshima kabisa, si ndio nakwambia mimi niache nitaonyesha ile picha. Si ni heshima, acha nikuonyeshe ile picha.
Be, utaacha nitukane bure.
Ndio nakwambia mimi lazima ile picha nionyeshe. Hata ukanibembeleza kiasi gani, lakini ile picha lazima mama aende akaonyeshe. Tena nitasema mimi nimemwambia tena bila ambao hata mwenyewe haketa kafikiria ni ambaye tayari hana yeye mwenyewe tayari ni mtu ambaye ameamua, anasema hata ile picha ina yote, yeye yuko sawa kufanya vile. Kwa hivyo mimi mtoto wako simtaki tena, aende akafanya hicho anachofanya.
Be, unajisikia chenye unasema?
Wewe chukulia, mimi nimekuambia wewe wachukulia jokes but it will cost you. Take it as a joke.
How will it cost me?
Utajua hapo.
Hmm?
Utajua hapo.
Mbona wewe unanitisha?
Utajua hapo. Sio wewe ni normal hiyo, utajua hapo.
Hmm?
Sio ni normal, utajua hapo.
Be, mbona huwezi tofautisha nani addition plus na alama ya kujumlisha nani na alama ya kuzidisha, alama ya kujumlisha na kuzidisha, mbona huwezi tofautisha?
Ndio nakwambia. Wacha nisitofautishe.
Hmm?
Wacha nisitofautishe.
Be, kuwa mwanamke wa kufikiria be, kuwa mwanamke mwenye anaangalia kesho.
Ehe. Ndio nakwambia hakuna mwanamke yoyote ambaye anaweza fikiria ule ujinga uliofanya. Na ndio nimekwambia mimi sawa, siwezi fikiria. Nimekupa ruhusa, nenda ukamchukue yule wa kufikiria. Si nimekwambia mimi siwezi fikiria, nimekupa ruhusa, kamchukue yule wa kufikiria.
Wewe ndio unafikiria, lakini zingine si pia tunaeleweshana, si pia wewe unaniambia vitu na kuelewa bibi.
Ndio nakwambia si mimi siwezi fikiria, wewe ndio kamchukue.
Wafikiria
Au siwezi, maana umeniambia mimi siwezi fikiria. Sasa mimi siwezi kufikiria, wacha nibaki na kutofikiria kwangu. Wewe nenda ukachukue yule wa kufikiria.
mke wangu, mke wangu, nakupenda kama sukari, kukuacha mimi si siri, kukupenda mimi si siri, ningekuwa mimi tajiri, Ningekununulia gari. Baby, baby, I wanna dance with you, dance with you today. Oh, I wanna dance with you, dance with you today. I wanna kiss you, I wanna kiss you my today. I wanna kiss you, I wanna kiss you my today. Babe, I miss you.
I don't miss you.
Hmm?
I don't miss you.
Babe, mbona unanifanya hivi lakini?
Kwani kufanya hivyo?
Nimefanya kosa gani kubwa mimi? Nimefanya kosa gani kubwa mimi? Kwa nini kila siku tupitie mapito kama haya?
Kwa nini wayatuleta we mwenyewe?
Kila siku, kila siku.
Wayaleta we mwenyewe kwa kutofikiria kwako.
Sasa mimi nataka kunihukumu kwa sababu tu ya picha.
Ndo nakwambia wacha nisikuhukumu, wacha ikahukumiwe nyumbani. Kama utakuta tukajua umefanya, kama umefanya sawa, wacha tutajua.
Na ningepiga hiyo picha ukiwa, ungefanyaje?
Ndo nakwambia, ndo nakwambia mimi sikuhukumu. Sikiza, mimi sikuhukumu. Wacha tupeleke nyumbani kwa mama.
Kama hunihukumu, twende tukaoge na wewe kama mke wangu,
Ndo nakwambia wewe umesema mimi, ndo nimekwambia, umesema ati mimi na umesema mimi nakuhukumu, umesema mimi nakuhukumu, lakini kwanza leo kila mmoja afanye kila kitu peke yake.
alafu tungoje jaji akatoa uamuzi. Na hapana.
Mpaka ile siku itakayohukumiwa ile, mpaka ile siku yenye itapita jaji atatoa maoni. Kwanza
I love you. That's why I love you, babe. Babe, twende tukaoge basi mama. Mimi nitarekebisha, sitapiga picha za kijinga kama zile tena. Unasikia baby? Unasikia? Nilijisahau mama. Sirudie. Sawa babe. Baby, baby, don't, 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 don't. My queen. Mama, twende tukaoge. Babe, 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 usianze hiyo tabia babe ya ku nini, hapana babe, no. Tukaoge baby.
Okay.
Babe, twende tukaoge mama. Hiyo mama maneno iishe baby, sahau my love. Hizo vitu babe ukizika kwa nani ndio utashikwa na homa, uniambie babe niko na homa mimi, niko na kichwa inaniuma. Kwa sababu hizo vitu. Sasa mimi mwenyewe hata mwanamke simjui, hata simkumbuki, hata hayuko kwa akili. Hmm? Be. Na sina tabia hiyo. Hujai niona niko na tabia kama hiyo.
Mbona basi wapiga na picha na wanawake ukawashikashika, ambapo mimi mwenyewe hujapiga picha na mimi ukinishika?
Ndio ninasema be, mimi nimeacha mama, nimeacha, nimekusikia, hupendi nipige picha. Nimesikia, nimeacha. Sitapiga tena picha na wanawake. Nitakuwa napiga tu na wewe mke wangu peke yake. Kwa sababu mimi I don't mean it. Unajua si kama nile napiga picha ndi suggestive.
Mbona you don't mean it? Wewe mwenyewe ufikiri mtu watu wakiona watafikiria nini? Kama you don't mean it ni vizuri, nimekwambia basi wacha tuende tukamwonyeshe mama. Ile siku tutaenda tukamwonyeshe mama, yeye ndo atajua kama ni wafanya you don't mean it ni sawa ama si sawa.
Atasema si sawa. Unajua be, mi kuna kitu ambacho tunasoma different pages. Ningekuwa msanii wa kutoa nyimbo kama Chikuzee, anatoa nyimbo na ni fulani na ako na mke tunamjua pale Shanki ni mke wake pale Miritini, ni jirani yetu. Na wao na zile wale vixens anatoa nao, anawahagi, anafanya nini, wanatoa hapo kitandani.
Na ningekuwa nataka kuolewa na msanii ningeolewa nao hao wasanii.
Si mimi hapa.
Nilikwambia nataka kuolewa na msanii mimi.
Kwani mimi si msanii be?
Msanii gani?
Mimi si ni msanii be?
Msanii gani?
Wewe be ukinikuwa huko jua mimi ni msanii.
Hata
Ulijua mimi ni nani?
sikujua lolote.
Be, mimi ni msanii.
Basi sikuwa nataka msanii, maana nilikuwa siwezi kuishi hayo maisha mimi.
Ni vile tu mambo hayajaenda vizuri, lakini mimi ni msanii be.
Ndio nakwambia mimi sikuwa nataka kuolewa na msanii wala sikuwa na,
Mimi mwenyewe nilikuwa nimekuimbia nyimbo siku ya harusi yako.
ndio nakwambia mimi sikuwa nataka kuolewa msanii kwa sababu nilikuwa siyawezi hayo mambo.
Tena nzuri tu, ni vile mambo yalikuwa mengi. Basi mimi hata sasa mimi nisaidie msanii.
Basi nenda ukafanya usanii wako, ukimaliza utatuambia.
Be, mimi ni msanii be.
Ndio nimekwambia nenda ukafanya usanii, ukimaliza utaniambia.
Mimi nyimbo ya kwanza nilirekodi 2010 Disemba, inaitwa Ni Wewe Pekee. Nimeandika nyimbo zaidi ya 200 mimi.
Ndio nakwambia nenda ukafanya usanii, ukimaliza utatuambia.
Tena mimi ni msanii mkali hata kuliko Susumila. Susumila mwenyewe nyimbo yake ya kwanza nilimwandikia mimi. Nakwambia ukweli be, sikudanganyi.
Ndio mimi nimekwambia sitaki msanii, wewe ndio ukafanya usanii wako, ukimaliza utatuambia.
Sasa msanii na mtangazaji gani ambaye ana utangamano wa karibu na nini na wanawake?
Ndio nakwambia, so unaweza kupenda wanawake, nenda ukazimaliza.
Sikupenda wanawake be.
So unaongea hivyo sote kwa sababu una mambo ya kupenda wanawake, nenda ukapenda una ni hivyo kwa sababu hata kujitetea kwa uko radhi ufanye chochote na wanawake.
Sina mambo ya kupenda wanawake mimi.
Sasa wewe nimekupatia ruhusa, nenda zako ukafanye chochote, nenda ukafanye chochote na ndio nimekwambia sasa, nimekupa ruhusa sasa mimi mwenyewe.
Lakini mimi be nitafanya vitu kulingana na ruhusa yako. Hata nikitoka ni wewe umeniruhusu nimetoka.
Nenda wewe ukafanye anything unachotaka na mwanamke.
Basi tu tukaoge, nitajua kama umeniruhusu kweli.
Kuoga si mimi siwezi oga pamoja na wewe, naoga naanzaje kuoga pamoja na wewe? Naanzaje kuoga pamoja na wewe? Naanzaje? Nenda ukaoga. Ukimaliza mimi nitaingia nioge.
Akaanze wewe basi.
Wewe ndo na mimi siwezi, nenda ukaanze wewe kuoga, mimi nitakuja.
Kaanze be.
Nimekwambia ndio nakwambia niende jina yako nikapate nini.
Alafu tunaenda dina be. Ndio be. Tunaenda dina be.
Nimekwambia nenda ukaoge.
Be be be, acha hasira be na hasira.
Ndio nakwambia usikii vibaya, mimi nikapiga picha na mwanamume uko radhi alafu wewe si umesema ati haizuru, wewe huna chochote unachosikia, wewe kwako ni sawa.
Najua umesikia vibaya. Lakini mimi ni msanii, wewe si msanii be.
Ndio nakwambia basi mimi kuanzia leo pia niko msanii.
Wewe ukipiga picha na
Wasikia? Tuelewane. Tuelewane. Kuanzia leo mimi pia ni msanii.
Unafanya unaimba nyimbo gani?
Nitaimba nitakazoimba. Zozote ambazo nitakazoimba nitaimba.
Eh.
Nikapiga picha, niposti, wa marafiki zangu waione, alafu ipostiwe, alafu uione, alafu niambie si uta, sasa hiyo ndio utaniambia kama uko sawa ama iko sawa. Acha nifanye hivi.
Sasa bei wa huu na Nameless ni wasanii wote na wameoana, wameishi vizuri.
Sasa ngoja nikatafute huyo Nameless nipige naye picha mimi. Nimshike hivyo ulivyoshika wewe. Mwambie nishike hivyo hivyo. Alafu nijibu. Alafu uione utaniambia kama iko sawa ama si sawa.
Be, mbona unakuwa hivyo lakini mke wangu, mbona huelewi?
Hakuna kitu unaweza elewa kama hiyo.
Hmm? Hmm? Be, mke wangu naye usiwe hivyo baby. Mi nitapunguza mwisho ataniacha. Na kuahidi mke wangu, I promise. I promise. I went overboard. Okay, picha ni sawa kupiga lakini I went overboard kumshika tumbo. Hapo nakubali mimi. I went overboard.
Hiyo ndo nakwambia hiyo mimba, it was fun, ndio nakwambia nenda basi ukamtie hiyo mimba kama hana mimba ndio mshikane vizuri.
But it was fun. Mm.
Mimi sitaki.
Akona mimba na mimi ndio nilikuwa nachekelea hiyo mimba ndio maana nikaishika.
Ndio nimekwambia. Ndio mimi nimekwambia kama sawa, si wewe ndio baba huyo mtoto. Umeshika ile mimba kumaanisha wewe ndio baba yule mtoto. Sasa mimi au mjui ningekuwa shika tumbo lake hivi bwana yake akienda akiona ile niambie.
Na sasa mtoto simjui be.
Si haki. Basi nipewe namba huyo dem nitafute nijue ni nani, afu nimwambie naomba.
Sina namba yake, simjui.
Sasa ngojea mimi nitafute over.
Nimekwambia nitumanie hiyo picha. Ona, hata nimtumanie hiyo picha, nimtumanie Ruben ambaye demu ni nani.
Nikamwambia Ruby nani, alafu anipatie, alafu Ruby anipatie contact yake. Alafu Ruby akinipatia contact yake niongee na yeye, alafu mimi nimwambie naomba kuongea na bwanako, alafu nimtumie bwanake hiyo picha, ndo atasema kama ni kweli ama si kweli.
Mm.
Si wasema wewe hiyo kitu iko sawa, si ndio?
Ngoja mimi tutafute ni nani Ruby anitumanie niongee na bwanake. Alafu nimtumie hiyo picha ataniambia ndio utakuja tena nimwambie sawa angalia hiyo picha sasa amesema hakuna kitu. Alafu nimsikie atasemaje.
Wacha tupigie hiyo Ruby. Ah, lete hiyo picha. Nitumanie hiyo picha WhatsApp.
Alafu usikie atasemaje. Wewe uniambie kama mwanamume ambaye si nani mimba si yako alafu mimba si yako alafu na wenyewe.
Ah, lete hiyo picha tumpigie Ruby, lete hiyo picha.
Mbona akili nini ama nini?
Lete hiyo picha tumpigie Ruby.
Tena nasema uko sawa na mimba si yako. Bwanake akaona hiyo kitu umefanyia utasemaje?
Itakuwa kesi, ni kweli bena sasa hivi umenielewesha.
Bwana yake akiona hiyo umemshika hiyo tumbo atasemaje? Sasa tambua mimba si ya bwanake, mimba yako. Sasa mimi nataka hivyo uletewe.
Be, sasa badala tu niombe heri waniombea shari.
Nikuombe heri ya nini upumbavu wako uliofanya? Nikuombe heri ya nini? Nikuombe heri ya nini hapa? Nikuombe heri ya nini? Nilikutuma mimi ukafanya.
Be, acha kwa hiyo na
Na kwa mimi nakuombea
nitumanie credit ya 10 niwe bundles.
tume credit kama nani?
Pia kwa haya.
Na bado fanya mkware wewe. Ambayo ni picha ilitolewa Facebook, isiwaona imetrend, kumaanisha imetrend Facebook.
Facebook gani hiyo picha iko Facebook hii?
Hapa iko ingekuwa iko Facebook ingekuwa hivi.
Alafu mwanamke amepiga picha alafu nani alipiga hii picha kwanza? Mimi hata wajua vitu vingine.
Sijui wewe wakati ukifanya sikuwa unafanya hivi upigwe. Si wewe ndio baba mtoto wewe. Wewe ndio baba mtoto ulizani na wewe ndio ulipeana hiyo mimba.
Hao watu wa kupiga picha hao ni washenzi pia. Mimi nitumanie kadi ya 10.
Mpiga simu ujue huyu mwanamke nani mwambia kutumia karantini. Kwani nifanya pesa bure kushika tumbo wewe.
Sasa naye hakatai.
Wewe ndio baba mtoto.
Mimi ndio baba mtoto.
Si wewe ndio baba mtoto.
Nitumanie hiyo picha, naituma hapo kwa group.
Nishakutumania.
Nimtumanie Ruba, mimi nituma kwa group.
Tuma hapo kwa group.
Waniambie huyo demu ni nani?
Eh. Lakini huyu demu namfanisha na Debora, wewe tuma kwa group.
Uko na namba ya Debora?
Sina hiyo namba, tuma kwa group.
Ni huyo Debora huyo.
Ah, wewe unasema hujui ni nani, tuma kwa group. Sijui ni nani uliyeshika wewe. Tuma kwa group.
Kwa mambo gani haya? Ndo uzazi hazikuji. Sijui kwa nini. Safaricom wako na ujinga wewe. Sasa zenyewe za wana hawa zitaka zita expire na haziji. Lakini pia unafanya si vizuri. Unajua kitu chote ni mimi nilikwambia bei kwamba love is above everything.
Sasa hapo ni upendo gani ambao anaonyesha hapo?
Hata lolote kama limetokea bado if you love that somebody you can't stop loving someone unless you do not love them in the first place.
Ndio nakwambia ni upendo gani hapo ambao umenionyesha?
Hmm?
Ni upendo gani kuhusu mambo ya love?
Sasa ni kitu yenye tunakubaliana kwamba okay, sikufanya vizuri, nirekebishe, niache.
Ni upendo gani hapo?
Wewe unaleta mambo mengi, hata hiyo kitu ilete shida.
Mimi ndo nakwambia naomba hivyo. Maana nikikwambia mimi huwezi nisikia mimi. Si mara ya kwanza kukwambia kuhusu picha mimi, lakini usikii.
Ah, hapo unanionea.
I swear si mara ya kwanza, kuna picha nyingine hata acha kupiga boli tu nimeshika tu hivi kwambia beo hizi picha zako unazopiga mimi huwa zinaniumiza, ukakataa. Sasa mimi naomba hiyo picha ilete shida. Haya, huyo Evan ndo nilianza kujua. Ah, yeye ananiambia kwani huyu dem sio wewe Stella? Namwambia si mimi. Kanambia wacha. Namwambia ni ukiona na kama mimi huyu, akasema shaka mimi naona ni wewe uko na ball. Nikamwambia si mimi. Akasema da ni nani jamani, hata wanishtua. Evan ndo nilianza kuona kwanza huyu msichana.
Mpigie.
Nikamwambia sijui. Nimwambie nini na yeye amejua amepost, yeye amepost hii kitu akijua ni mimi.
Kwa nini anaposti? Kwa nini anaposti?
Amejua ni mimi wasema hivyo. Wewe ndio ulipost anasema anajua ni mimi.
Kwa sababu mimi ndio naweza nishika hivyo. Sasa ni kitu gani hicho? Wengi waliona hii picha wanajua ni mimi. Marafiki zangu wengi waliopost wanajua ni mimi. Sababu wanajua mtu ambaye si bibi mke wake hawezi post hivyo kama ameshika hivi.
Mimi nitawashtaki hao. Wanaposti picha yangu vipi?
Washtaki, mimi ndio nikakushtaki wewe kwa sababu wewe huna adabu. Ndio na wewe ndio ukasema kama huu mke wewe mimba ni yako maana nini ndio tujue. Na post vipi demu wangu, unashika vipi demu wenyewe tumbo hiyo? So una da basi nimekufananisha, nikamwambia umenifananisha si mimi huyo. Akasema pole basi mimi nimepost nikidhani ni wewe. Nikamwambia sina shida. Akasema one sawa. Akasema but da siamini. Nikamwambia si mimi. Mpaka akasema niko speechless kama si wewe.
Sasa kama ni
Nikamwambia sawa. Akauliza basi nani? Nikamwambia mimi ni bibi mdogo wa Magwaya. Nikamwambia hivyo.
ah,
Yeah, this one here. Miss Magwaya mdogo. Nimempost kwa sababu ni nini? Nimwambie ni nani?
sasa
Tena hiyo picha hata nimepost status nikasema mtu asiniulize ni mke mdogo wangu.
wewe pia umepost status.
Nimepost.
Hebu nione.
Ni webu nini nimepost hii hata Pendo amecomment. Kaniambia mbona bwanako kufanyia hivi? Hii hapa. Pendo, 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 Pendo.
Sasa wewe mwenyewe ndo unatafuta maneno. Wewe mwenyewe ndo unatafuta maneno.
Wacha ni post. Ni post ni mke mdogo, unawezaje shika mtu kwa tumbo hivi?
Wewe mwenyewe ndo unatafuta maneno.
Haya, wacha nitafute maneno basi. Ndio yawe ya haki.
Watafuta maneno sasa, watafuta maneno makusudi.
Ndio nakwambia wacha nitafute maneno yawe ya haki.
Maana hiyo hakukusudi sambi. Mimi nashangaa mwanamke anaamini marafiki zake kuliko mume wake.
Ni kitu gani hapa cha uongo ambao kinanifanya nisiwaamini? Ni sasa hapa nawaamini kwa sababu gani? Ni kitu yenye inaonekana. Hata ukipelekea mtu picha, eti angalia hii picha afu bwanangu ananiambia niwaambie sasa kama mtu ananiuliza sina mambo kweli.
You put them off. You put them off. Ambia achana na maisha ya nani yangu, ya nyumba yangu.
Ni amwachane kwa sababu gani?
Haiwahusu.
Ni weusi kwa sababu nimeona picha. Niuliza ni wewe na nasema si mimi. Ulikuwa unataka niseme ni mimi na si mimi. Mlinishika lini hivyo? Mpaka sema ni mimi.
Unawa block.
Si wa block, wacha wakae. Wa block ya nini wewe? Si wajifanya mkwara.
Watakuja kukuharibia hao.
Wacha kama mimi ndio nitakuwa nimesema mbona Ruby yuko hapo na yeye hujaona ameshikwa na mwanamume akiposti hivi.
Anashikwa na kina Baite baba. Kina nani huyo kwanza anashikwa shikwa huyo.
Sasa venye anashikwa shikwa wewe ndio atakao pia ushike. Sasa mwana mkashikane vizuri.
Na nani sasa?
Kila mmoja hapa.
Kuna kina nani hapo wao nani kina Baite hao. Hata jana kwanza alikuwa nani wana Baite tena live, ilikuwa live hiyo. Hapo hapo nani. Alafu akawa anatongozwa na baba Muhoho. Hebu ni hapo ni hiyo event, hebu nione.